Zungumza tathmini mara baada ya Mzizima Dabi kumalizika. Mechi ambayo wamegawana alama 1-1, lakini pia matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye mchezo huo, tupo naye kuzungumza mawili matatu. Bana, upo vizuri?
Ah, nipo vizuri. Kwema?
Mambo yanasonga?
Ah, mambo yanasonga.
Pasaka imekwisha.
Imekwisha au inaendelea kaka? Wewe umechanganyikiwa nini?
Ah, Pasaka ndio sina kwisha kwisha.
Ah, jamani, wewe Pasaka imeisha.
Yaani ile sikukuu ya kwanza inakuwa
Kama kawaida, changamka, Pasaka imeisha.
Bado haijaisha.
Bado haijaisha sasa.
Bana, sawa KABWE, tuanzie kwenye mchezo wa jana. Matukio ambayo yalikuwa yametokea, kubwa zaidi ni tukio la Libasse Gueye ambayo mwamuzi Ahmed Arajiga amemeza filimbi. Watu wengi wanasema ilikuwa ni clear penalty, na hata nikipita kwenye ukurasa wako na wewe umesema kwamba Libasse Gueye ilikuwa ni clear penalty. Tuzungumze, ni kweli? Na kama ni kweli, vipi Ahmed Arajiga kwenye ile tukio alifeli wapi?
Kwa maoni yangu mimi, sio tukio tu la Libasse Gueye, hadi tukio la Nassor Saaduni lilikuwa ni obvious, yani tukio la wazi la penati. Na bahati nzuri mwamuzi Ahmed Arajiga ni mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA, ni mwamuzi ambaye amekuwa akiaminiwa kwenye mechi nyingi kubwa, na juzi tu ametoka kuchezesha mechi za FIFA Series. Kwa hiyo kwa matukio kama yale kutokuamua kwa usahihi kwangu mimi haikuwa fair kwa Simba Sports Club, na nafikiri alichangia kuwafanya Simba Sports Club pengine kuondoka na ushindi wa alama tatu kwenye ule mchezo, kwa sababu kama kipindi cha kwanza angetoa penati ile Libasse Gueye, ina maana Simba wangeenda na uongozi wa labda wa goli moja, hatuwezi kujua, au labda Azam angechomoa, hatuwezi kujua, sio vizuri. Lakini advantage ilikuwa kwa Simba kwa sababu lile ndio tukio kubwa zaidi lililotokea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini dakika 45 za kipindi cha pili, tukio la Nassor Saaduni kushika mkono, kushika mpira, watu walisema, utofauti wa lile tukio ni kwamba, na watu wengi nimeona watu wengi wanasema kwamba haikuwa penalti kwa sababu ilianza kumgonga Nassor Saaduni hapa ndio ikaja mkononi, si ndio maana yake? Ila kwa ninavyofahamu mimi na kwa namna ambavyo sheria inavyosema, kama mkono wa Nassor Saaduni ungekuwa haujishughulishi na chochote, ungekuwa upo kwenye eneo wanasema ambalo aliwezi kuathiri moja kwa moja mchezo. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Yes, nakubaliana na watu wengi ya kwamba ule mpira kitendo cha kugonga kwenye mbavu kuja kwenye mkono isingeweza kuwa penalty. Nakubaliana kabisa kabisa na watu. Lakini aliutanua mkono Nassor Saaduni, aliona kabisa lile tukio, aliona kabisa na akapeleka mkono kutaka kuzuia nini ule mpira. Sio vizuri. Kwa hiyo alifanya kwa makusudi lile tukio Nassor Saaduni. Na bahati mbaya ama bahati nzuri Ahmed Arajiga alikuwa analiona lile tukio wazi kabisa. That is clear penalty. Is clear penalty ambapo Simba Sports Club jana walikuwa wanapaswa kunufaika na penalti mbili halali kabisa bila kupepesa macho. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye ule mchezo jana Ahmed Arajiga aliwaumiza Simba Sports Club.
KABWE?
Kwenye ule mchezo Ahmed Arajiga aliwaumiza Simba Sports Club. Obvious, na ni kitu ambacho kipo wazi na hamna kupepesa macho, kwa sababu sometimes watu wanatakaga kutengeneza mazingira ya kubalance mambo kwa sababu tu sehemu fulani ilikuwa hivi, sehemu nyingine basi iwe hivi. Hapana. Umeona, kama watu walistahili kupata haki yao, walistahili kupata haki yao. Simba Sports Club zilikuwa ni penalty clear. Ukiacha matukio ambayo yalikuwa ni ya offside ya mwamuzi yule kutoka Iringa ambaye alikuwa na offside nyingi za hovyo ambazo pia ziliwaumiza kidogo pia Azam, lakini yalikuwa matukio ambayo hayakuwa obvious. Unajua kuna matukio ambayo yanaamua mchezo, sio vizuri. Sasa tukio kwa mfano kama la penalty ni tukio la kuamua mchezo. Sasa ukiwanyima watu alafu tena ni wazi kabisa hivi linaonekana kabisa, lazima landi kamati kuchukulia hatua. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Ahmed Arajiga hawezi kutoka kwenye kamati kwenye ile. Ahmed Arajiga hawezi.
Mwamuzi bora ambaye tunaye naye pia anaingia kwenye kamati za kuanza kufu.
Kuwa mwamuzi bora haihalalishi wewe ufanye makosa, wala kuwa unachezesha michezo mikubwa labda nje haihalalishi wewe kufanya makosa. Sio bila vizuri. Kuna mwamuzi alifanya makosa kwenye mechi ya yetu sisi ya Tanzania na Morocco, nakumbuka mashindano makubwa kabisa ya AFCON, alifungiwa.
Alifungiwa, si vizuri eh? Sembuse Arajiga katoka kufungiwa kimya kimya mechi ya Simba na Nandi na ilikuwa na nani na nani ilikuwa na Tanzania Prisons sijui, alitoa penati, alitoa penati ambayo Libasse Gueye alijirusha, yeye akaweka penati kimya kimya watu wakamfungia. Kwa kama walimstili kwenye ile, hii hapaswi kumstili. Umeona? Kama mwamuzi mwenye mkuu aliweza kumshusha daraja kwa sababu ya kufanya makosa mfululizo ikiwemo mechi ya Yanga na Namungo, hata Ahmed Arajiga kama anafanya makosa mfululizo, hata kama ni mwamuzi mkubwa kiasi gani, anapaswa kuchukuliwa hatua kali zaidi, kwa sababu ndo zinamjenga ili aendelee kuwa bora.
Sawa. Tukiachana na hilo, pengine Simba jana wapi walifeli hasa pakubwa kuweza kuondoka na ushindi kwenye ule mchezo?
Kutokutumia nafasi. Simba Sports Club wana safu ya ushambuliaji butu.
Simba Sports Club
Wana safu ya ushambuliaji butu. Kwenye mechi 16 Simba Sports Club wamefunga magoli 26. Wastani mdogo kabisa wa kufunga magoli. Sio umeelewa vizuri eh? Kwa aina ya safu ya ushambuliaji waliokuwa nao Simba Sports Club ikiongoza na mtu kama Suleiman Mwalimu ambaye anasimama kwenye nafasi ya ushambuliaji, kushoto Anicet Oura, Libasse Gueye. Mimi kwangu mimi nafikiri kwenye ile safu ya ushambuliaji amna kila mmoja alipaswa kuwa na magoli 7 7 au 8.
Mpaka hivi sasa.
Yes. Yaani Libasse Gueye alipaswa kuwa na magoli 8 au 5 au 6. Anicet Oura alipaswa kuwa na magoli 5, 6, 7 mpaka 8. Suleiman Mwalimu sana magoli 6. Tena kama yeye alipaswa kuwa na magoli 10 na alipaswa kuwa top scorer. Kwa sababu mechi nyingi zilizopita amekosa magoli mengi zaidi ambayo yalifanya Simba Sports Club pengine kuwa na magoli mengi zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu, kwa sababu kuna leo na kesho. Inawezekana Simba na Yanga wakagongana alama mwishoni mwa msimu. Alafu ikaja issue ya kuamua ubingwa ni issue ya magoli. Si bila vizuri. Simba hawafungi magoli mengi hivi sasa, wakina Suleiman Mwalimu wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia. Hao wanaweza wakasurvive na wanaweza wakachukua ubingwa. Kwa hiyo Simba Sports Club kutokufunga magoli na safu yao ya ushambuliaji kuwa butu inaweza ikapoteza sifa ya kuwa bingwa msimu huu.
Na unamuona kwenye mbio za ubingwa licha ya kupoteza kwa Majandi, kwa sababu michezo miwili dhidi ya Azam wameambulia alama moja.
Yes. Yes. Kwa sababu akishinda mchezo wake wa kiporo anapunguza gap na kwa alama 3. Lakini pia hata Yanga wenyewe hawana consistency. Yanga leo anashinda, kesho anasare. Kesho anacheza vizuri, kesho kutwa hachezi vizuri. Hata Yanga wenyewe wanatoa nandi mwanya kwa Simba, Azam kuona kwamba wana nafasi ya kuendelea kuchallenge kwenye eneo la ubingwa, kwa sababu hata wao pia hawapo vizuri msimu huu. Sijui bila vizuri eh? Kwa hiyo bado kwenye nafasi ya kugombea ubingwa wapo, ila sifa ya ubingwa inaondoka kwao kwa sababu Simba Sports Club msimu huu kuna eneo wamekuwa butu, lakini nje ya hapo makosa ya waamuzi pia yameendelea kuigharimu Simba Sports Club, kwa sababu kwa mfano mechi dhidi ya Young Africans derby, Kasim Mpanga aliwanyima goli halali, zilikuwa ni alama ngapi? Mechi ya jana dhidi ya Azam FC, Ahmed Arajiga kawanyima penalti mbili. Kwa mfano jamaa wangepata zile penalti mbili alafu wakafunga, wangechukua alama ngapi? Alama ngapi hizo? Ukizijumlisha na hizi alama walizokuwa nazo, sina maana walishamsogelea Young Africans. Sina maana kuna eneo wangekuwa wameshafika zaidi.
Kwa sawa.
Sijui umeelewa vizuri? Kwa kuna eneo ukiangalia Simba Sports Club wanafelishwa na safu ya ushambuliaji kuwa butu, kutokutumia nafasi ipasavyo. Lakini eneo lingine pia msimu huu waamuzi pia na wenyewe wamekuwa wakifanya nini? Wakiwagharimu.
Umeandika kitu kingine kwamba wachezaji wa Simba waache ubinafsi, pengine wanaweza akawa bora zaidi. Simba wachezaji wao ni wabinafsi.
Libasse Gueye, Anicet Oura wanaowanao sana.
Libasse Gueye, Anicet Oura.
Wanaowanao sana. Yani muda wote, yani kwenye nafasi ya kuachia yeye anataka apige chenga kidogo. Jukwaa likitapika, wao wana enjoy. Haiwezi kuwa hivyo. Anicet Oura kuna eneo anaminya, watu waishafungua, inabidi aachie moja kwenye nafasi, yeye anataka aminye, akishaminya akifaint ndo anataka kuondoka au apige pasi. Tayari wapinzani wanakuta wameshafanya nini? Waishajipanga kwenye eneo lao, sijui bila vizuri. Haiwezi kuwa sawa. Achia moja, umepata nafasi, weka kwenye njia, watu wafunge. Au kuna muda wamefika kwenye box. Kwa mfano kama Libasse Gueye ana nafasi kabisa ya kutoa pasi ili mtu mwingine aweze kunani kufunga. Yeye unakuta ana opt kupiga, sio vizuri. Sasa sometimes hiyo haiwezi kuwa sawa. Ama Suleiman Mwalimu, yes wewe ni mshambuliaji. Lakini kuna eneo unaona Chama ana nafasi labda ya kufunga, tengeneza afunge. Kwa hiyo kwa safu ya ushambuliaji ya Simba Anicet Oura, Suleiman Mwalimu, Libasse Gueye, wachezaji wao kwa jinsi ambavyo walivyokuwa na talent, technical ability yao ilivyokuwa kubwa, uwezo mkubwa sana wa kuweza kuiadaa safu ya ulinzi ya timu pinzani na nafasi ambazo wanazozitengeneza, kama wakiacha ubinafsi, kitu kinachoitwa ubinafsi, Simba Sports Club wana safu ya ushambuliaji hatari sana kwenye ligi yetu. Lakini wakiendelea kuwa wabinafsi kama hivyo, wanao sana, Suleiman Mwalimu akiendelea kuwa butu, anakosa magoli, trust me, wanapoteza sifa ya ubingwa.
Tanja Kasari ni kama kuna namna makosa yanajirudia rudia.
Yes. Jibril Tanja Kasari hana footwork nzuri.
Jibril Kasari
Hana footwork nzuri, na kama Azam FC wangekuwa makini zaidi jana, walikuwa wanaokota magoli ya bure kutoka kwa Jibril Kasari. Honestly speaking, kwa sababu Simba Sports Club mwalimu Steven Barker yeye anataka timu yake ifanye build up kuanzia nyuma. Wanasema build up from the back. Si maana yake? Na msingi wa build up ya mashambulizi ya Simba yanaanza kwa golikipa ambaye ni nani? Ni Jibril Kasari. Si ndio maana yake? Lakini watu ambao wanatakiwa kuexport yale mashambulizi kutoa lile eneo la Simba kwenda mbele ni viungo wakabaji. Umeona? Sasa ukimwangalia Yusuf Kagoma sio mzuri kwenye kuscan nafasi. Yaani anapokea mpira lakini haangalii huku nyuma watu gani wanafanya nini wanakuja. Ni lazima apige tena arudishe kwa Kasari, afungue apigiwe pasi ndo atoe pasi nyingine mbele. Akimrudishia Kasari ambaye unategemea anaweza akawa na footwork nzuri, na yeye pia ana makosa mengi ambayo ukienda kumfanyia pressing either utoe mpira ama abutue. Kitu ambacho anazidiwa na Pimpin Kamara. Pimpin Kamara huwa anafyonza ile pressing ya wapinzani kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira kwa maana ya footwork. Si vizuri? Kwa hilo kwa kiasi kikubwa sana limekuwa likimgharimu Jibril Kasari, na nafikiri hapa ndio ndipo ambapo anapata pointi Pimpin Kamara endapo kama akirudi Simba wachague kati ya Jibril Kasari ama Pimpin Kamara, nani anapaswa kubaki?
Mpaka hivi sasa ulivyoona wewe nani unaenda na nani?
Kiukweli mpaka hivi sasa Pimpin Kamara anajizolea minyama. Pimpin Kamara kwa style anaocheza Simba, Pimpin Kamara anajizolea minyama. Yes, ana makosa Pimpin Kamara naye ana makosa yake, lakini when it comes kwenye issue ya footwork na mpira wa kisasa na kwa mahitaji ya Simba wanavyotaka kucheza, Pimpin Kamara anajizolea minyama zaidi ya Jibril Kasari, kwa sababu kama una footwork nzuri kwenye mechi ngumu utapata shida sana. Mwisho wa siku utafanya makosa ambayo yataigharimu timu na utafungwa, na ukifungwa hilo ni tatizo lingine. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Pimpin Kamara ana nafasi kubwa ya kuendelea kubaki Simba Sports Club kuliko Jibril Kasari. Yes.
Kwa namna ambavyo tumeangalia hivi sasa mbio za ubingwa, mechi zinaonekana kuwa ngumu tukiwa tunamalizia malizia Kabwe. Mechi ambazo zinafuata kwa Simba ni dhidi ya TRA, lakini Young Africans dhidi ya Pamba Jiji. Tunaenda kushuhudia testi ya namna gani tena kwenye hizi mechi?
Mechi ngumu. Timu zote mbili zina mechi ngumu sana. Sana. TRA kuna mtu mmoja anaitwa Ramazan Salum Chobwedo. Ama unaweza ukamwita Rafinha hivi sasa tumemtunga jina. Anaitwa Rafinha. Fundi kabisa. Rafinha. Chobwedo Rafinha mtu hatari. Chobwedo Rafinha mtu hatari kabisa. Huyo ukikutana naye lazima utapike nyongo.
Unakutana tena na mnyama.
Huyo ukikutana naye lazima anamjua nani Ibrahim, nani nani yule Imoro Ibrahim wa Singida. Jana bwana alikuwa anatapika jana. Jana yeye muda wote alikuwa hataki hata kukutana naye. Vibaya mno. Mwamba anatani anaiweka, anaitani afu anaingia. Na sasa hivi kuna kitu kamuongezea Etienne Ndayiragije, utulivu. Utulivu. So hata Simba wenyewe nakumbuka wanamkumbuka vizuri kwenye mechi ya Meja General Isamuhyo. Nafikiri kama kuna eneo Nickson Kibabage alipata shida kubwa sana ya kumkaba na Ramadhan Salum Chobwedo Rafinha ni kwenye eneo la mbio, maarifa ya mpira na uwezo mkubwa wa kuweza kupiga pasi ambazo zinafika kwa usahihi. Hii ni eneo ambalo Simba walipata naye shida. Kwa hiyo wanaenda kukutana naye Arusha, haiwezi kuwa mechi rahisi. Na bahati nzuri TRA kuna mtu mmoja anaitwa Etienne Ndayiragije. Ni one of the best coach ambaye tuko naye kwenye ligi yetu. So Simba hawaendi kukutana na mechi rahisi hata kidogo. Kwa mwendelezo huu wa kukosa nafasi, kwa mwendelezo huu wa mtu kama nani Suleiman Mwalimu, Libasse Gueye, labda Anicet Oura kutokuwa na umakini wanapofika kwenye final third ya mpinzani, Linaweza likawakuta jambo. Wawe makini sana. Lakini kwa Young Africans wanaenda kukutana na mtu mmoja anaitwa Francis Baraza. Yuko Pamba Jiji. Uzuri wa Francis Baraza hajaanza kuonyesha huu ushindani akiwa Pamba. Tangia akiwa biashara. Biashara yake ilikuwa ngumu sana kama mnakumbuka ile akina Christian Ziga. Ilikuwa ngumu mno, ni kukutana nao ilikuwa shughuli kwa Dennis Nkane Wandakidi. So unaenda kukutana na wakina Zabona Mayombya, unaenda kukutana na Pamba Jiji ya kina Matthew Tegisi, unaenda kukutana na Pamba Jiji ambayo katikati mwa uwanja unakutana na watu kama kina Kevin Nashon Naftali ambaye anahusishwa kujiunga na Simba. Haiwezi kuwa mechi rahisi. Kwa hiyo hizi ni mechi zingine ambazo tutasikia milio sana.
Unafananisha na ufamilia kwamba mechi za Yanga na Pamba huwa haziwagi ngumu.
Sana. Hakuna familia hivi sasa. Mimi nakuhakikishia hakuna familia.
Kwa mechi miongoni mwa mechi ngumu.
Niamini mimi. Miongoni mwa mechi ngumu ambayo Young Africans anaenda kukutana nayo.
Tukiwa tunamalizia, Kabwe na Singida Black Stars wamewapunguzia wachezaji wao mshahara kwa asilimia 40. Nikasema tumalizie tufunge na hili. Kwako lipo sawa? Na bonus zote kufutwa hadi mwisho wa msimu.
Ukiniuliza mimi kuhusiana na timu inayoitwa Singida, nitakujibu ya kwamba ni timu ambayo sijui kwenye mpira wa miguu ipo na inafanya nini. Na ukiniuliza mimi Singida Black Stars ni timu ya namna gani, nitakujibu ya kwamba sijui ni timu ya namna gani, ina malengo gani na ipo kwa ajili ya kutafuta nini kwenye ligi. Mimi binafsi, uamuzi wa kumfukuza kwanza kocha na benchi lake la ufundi ni uamuzi ambao kwangu mimi nafikiri hauna mantiki. Hauna mantiki kwa sababu ikiwa Singida wanatoa wachezaji wao muhimu free kwa mkopo, wengine wanawatoa bure, alafu anakuja msemaji kwenye kamera kama hivi anasema tuliwapa watu fulani mchezaji wetu bure. Yani mtu anasema tuliwapa mchezaji wetu timu fulani bure. Can you imagine? Serious, hiyo ni timu kweli serious ambayo unaweza ukamwajibisha kocha. Yani wewe wachezaji wako bora unawachukua unawapeleka kwa mkopo, sometimes unaenda unawazimisha, wanarudi, unamchukua mchezaji unampeleka bure, alafu wewe unakuja kwenye kamera unasema nimemtoa mchezaji wangu bure, nimewapa timu fulani ambayo hiyo timu ndio pia mnashindana nayo huko kwenye mashindano ya kafu. Hiyo timu tuitem vipi? Ni timu ambayo ina ushindani au ni timu ambayo ipo ipo tu? Sio vizuri. Kwa hiyo Singida kwangu mimi ukiniuliza kuhusiana na namna ambavyo wanafanya maamuzi yao, mimi maamuzi yao huwa siyaelewi. Kwa hiyo hata issue ya kufukuza sijui benchi la ufundi, kukata tu mishahara, bado sioni kama ni solution, kwa sababu naamini ya kwamba kuna vitu vingi sana kwenye administration kwa maana ya uongozi wanafeli. Singida ni klabu ambayo tulitegemea ije kuwa miongoni mwa timu shindani kwenye ligi yetu kama ilivyokuwa Azam FC hivi sasa. Lakini Singida haionyeshi hicho kitu. Kwa hiyo Singida ni timu ambayo mimi sielewi future yake. Yaani ipo ipo tu. Na huo ndio uhalisia. Na sijui hata kwa nini wataka umeniuliza hilo swali. Na sitaki tena uulize swali kuhusiana na Singida.
Shukrani sana.
Asante sana.